Mtazamaji, tukiwa tunaendelea kukupasha kuhusiana na matukio ambayo yanajiri kuhusiana na mkasa ambao umejiri hii leo asubuhi katika shule ya msingi ya Precious Talent, ambako kufikia sasa tunaarifiwa kwamba wanafunzi zaidi ya 50 wamejeruhiwa na wengine 7 wamethibitishwa kufariki. Basi tukizidi kuangazia hao ambao wamejeruhiwa, tunakwenda sasa moja kwa moja katika hospitali ya Kenyatta. Naarifiwa kwamba Mashirima Kapombe tayari amefika katika hospitali hiyo. Na Mashirima, kama unanipata vizuri, hebu tueleze, tupatie idadi kamili. Maanake awali tulikuwa tumeelezwa kwamba ni wanafunzi 57, kisha baadaye ripoti ya St John's Ambulance ikaja ikathibitisha ikasema kwamba ni wanafunzi 59. Je, kwa vile wewe umefika katika eneo hilo, katika hospitali hiyo, umethibitisha ni wanafunzi wangapi ambao wamejeruhiwa kufikia sasa na wanatibiwa namna gani?
Na asante sana Mwanahamisi, kulingana na ile taarifa ambayo tuliweza kupata kutoka kwa afisa mkuu mtendaji kutoka kwa ofisa hii katika hospitali hii ya Kenyatta, ni kuwa wanafunzi ambao wameweza kufikishwa hapa kwa matibabu ni 64. Kati ya hao wawili tu ndio wameonekana kuwa hali yao sio nzuri. Yale majeraha ambao wameweza kupata ni majeraha ya kichwa na ya tumbo. Kati ya hao wawili ni msichana na mwingine ni mvulana. Lakini kwa hao wengine 62 tumearifiwa kuwa hali yao iko sawa, na wengi wataruhusiwa kwenda nyumbani. Hata tuko na mzazi mmoja hapa ambaye ameweza kumwona mtoto wake, yuko naye tayari, ambaye ameambiwa kuwa mtoto hakuwa na majeraha yoyote, ni ule mshtuko tu kutokana na lile tukio. Nitazungumza naye sasa. Bi Jacqueline Omoke, hujambo? Ulipata taarifa hii wakati gani?
Kitu kama 7 hivi, 7:30.
Na ulipata taarifa hii kutoka kwa nani?
Kwa jirani yangu.
Na asubuhi ulipomruhusu mtoto wako, ni watoto wawili uko nao shuleni, ulikuwa na fikra gani wakati huu?
Mimi nifikirie leo siku itakuwa sawa.
Na ulivyopigiwa simu, ni nini ambacho kilipitia katika akili yako?
Sikupigiwa, ni vile niliambiwa na jirani. Yenyewe nilistuka vibaya sana.
Ulikimbia shuleni, ulifanyaje?
Nilikimbia.
Na mtoto wako sasa hivi yuko katika hali sawa? Kuna wazazi wengine ambao wanalalamika kuwa hawajaweza kuona watoto wao. Wewe unahisi vipi?
Nasikia vibaya sana. Nafikiri kama ni wangu.
Asante sana. Huyu ni Bi Jacqueline Omoke. Awali pia tulikuwa tunazungumza na mume wake ambaye alikuwa anaeleza kuwa alivyopigiwa simu na mke wake alikuwa na wasiwasi mwingi, akakimbia mbio sana kutoka mahali ambapo anafanya kazi kuelekea katika shule hiyo, lakini akaelezwa kuwa afike hospitalini, akafika hapa, akajua kuwa mtoto ambaye alikuwa amefikishwa hapa kwa matibabu yuko katika hali sawa. Yule mwingine ambaye yuko katika darasa la kwanza yuko nyumbani pia hakuwa na tatizo lolote, ni mshtuko tu. Lakini baadhi ya wazazi wengine ambao wako hapa bado wanalalamikia tu ile hali kuwa wanahisi kuwa hawajaweza kupata taarifa kamili kuhusu wazazi, kuhusu watoto wao. Labda tuzungumze na baadhi ya wazazi watueleze tu wanahisi vipi. Hujambo mzazi, labda unaweza kutuambia jina lako kamili na kama umepata taarifa yoyote kuhusu mtoto wako.
Mimi naitwa Charles Mdimba. Taarifa yoyote sijapata kufikia saa hii. Kufikia saa hii sijapata taarifa yote. Vile tumekuja hapa tumegadiwa tusiingie ndani na tumetii amri yenye wamesema, na tujapata taarifa yoyote kutoka ndani. List ndio imeletwa, lakini taarifa kuhusu vile mtoto anaendelea tujapata, na ndio tulikuwa tunataka tupate. Ndio tujue.
Na mtoto wako yuko darasa la ngapi?
Hapo darasa la pili.
Yuko darasa la pili.
Yeah. Ndio.
Ulifika hapa wakati gani?
Nilifika hapa kama saa mbili, saa 3:30 hivi, saa 3 hivi asubuhi. Ndio.
Na ulipata taarifa hii kutoka kwa nani?
Taarifa hii nilipata kwa shule, walinipigia simu, kufika pale nikasikia watoto wamepelekwa na jirani wangu akasema pia amepelekwa, na ndio nikaamua kufuata.
Kuna mtoto mmoja tu katika hiyo shule.
Ni mmoja tu.
Okay.
Wako wawili lakini mwingine alikuwa hajaenda. Ndio.
Leo alikuwa hajaenda.
Hajaenda, huyo ni mdogo. Ndio.
Okay.
Ndio.
Na saizi umesema kuwa kuna ile orodha ambayo mmeambiwa mwende muangalie kama majina ya watoto yako. Umeenda ukaangalia wewe mwenyewe?
Orodha imesomwa, lakini mtoto wangu ako ndani, ako kwa hiyo orodha, lakini sijamuona.
Ndio.
Kwa hivyo unahisi vipi sasa?
Mbaya sana, pressure iko juu, sijui mali bila anafikia. Ndio.
Sawa sawa.
Ndio.
Asante sana Mwanahamisi, ndio hali iliyoko hapa. Kuna baadhi ya wazazi ambao wameweza kuona watoto wao, wengine bado wanasubiri tu, wamesomewa orodha ya majina ya watoto ambao wanaendelea kupatiwa matibabu hapa katika hospitali kuu ya Kenyatta, na tutazidi tu kungoja pamoja na wazazi hawa tuweze kuona watawapata watoto wao saa ngapi. Lakini pia katika mazungumzo yangu na msemaji ama mkurugenzi wa mawasiliano hapa ameweza kunieleza kuwa watoto ambao wameweza kutibiwa hawana neno, na kuwa baadhi yao wanasema kuwa sasa hivi ni njaa tu wanahisi na wanangoja tu kupatiwa snacks hivi ili waweze kula kabla ya kuunganishwa na wazazi wao. Mwanahamisi.
Mashirima, pengine katika hawa wawili ambao unatuarifu kwamba ndio wameripotiwa kupata majeraha ambayo si mazuri, umeweza kuthibitisha pengine walikuwa ni wanafunzi wa darasa la ngapi na walikuwa katika eneo gani wakati wa tukio? Walikuwa wako chini ama walikuwa wako katika eneo la juu wakati mkasa huo ulipotokea?
Maelezo hayo Mwanahamisi hatujapata. Tumeelezwa tu yale majeraha ambayo wawili hao wako nayo ni ya kichwa na ya tumbo, lakini kutokana na baadhi ya wazazi wengine ambao nimezungumza nao kando, hawakuwa katika hali ya kuzungumza mbele ya kamera. Baadhi yao wanasema kuwa walikuwa wameona kuwa jengo hili kutoka upande mmoja walikuwa wanaona kama haliko dhabiti, lakini wengine wanasema kuwa pia hilo jengo sio jengo ambalo limekuwepo kwa miaka mingi. Mmoja ameniambia kuwa jengo hilo limekuwepo kwa miaka 3. Mwanahamisi.
Kumaanisha kwamba shule hiyo imeanza kuhudumu miaka 3 iliyopita ama ni jengo hilo la kuongezwa kwa juu ndo limedumu sasa kwa miaka 3?
Nadhani ni jumba hilo ambalo limedumu kwa miaka 3 tangu lijengwe, lakini ni jambo ambalo tumesikia kutoka kwa wazazi, bado hatujaweza kuthibitisha. Mwanahamisi.
Na pengine kuna walimu ambao walikuwa wameandamana na wanafunzi ambao wameletwa katika hospitali hiyo, umepata kuzungumza nao pengine, na wanasema tatizo lilianzia wapi na ilikuwa ni wakati gani?
Kufikia sasa hakuna mwalimu yote ambaye tumeweza kuzungumza naye, ni wazazi tu ambao wamekita kambi hapa wakiwa wanangojea tu kupewa taarifa zaidi kuhusu watoto wao, na nawaona wanaondoka, nadhani wanaelekea katika lile eneo ambapo maafisa wa Kenyatta wamewaambia waweze kwenda ili waweze kupatiwa taarifa zaidi, pamoja na kuwa mkurugenzi wa mawasiliano amenieleza kuwa wazazi hao watakuwa wanapewa ushauri na saha kutokana na tukio la hii leo. Mwanahamisi.
Na asante sana Mashirima, bila shaka ni itabaki tu tunasubiri kujua hali itakavyokwenda, maanake kama wazazi wenyewe wanasema wamekuwa hapo kuanzia majira ya saa 2 saa 3 na hivi sasa inaelekea saa 6 hawajapata taarifa yoyote. Kwa hivyo hata na sisi huku itabidi tu tusubiri hiyo ripoti rasmi ambayo itakuwa pengine inatolewa na serikali ama na upande wa hospitali.